Ni wewe ujitakafari mwenyewe na ujitume mwenyewe na ujiongoze mwenyewe, ujiulize ni nini utakachofaidika ukifanya harusi kubwa. Manake kama wasikia mume kwanza ni wa bodaboda, pesa ndio hiyo leo ipo, saa ingine wateja ni wadogo, utalipa rent, ama mkijaliwa watoto ama kama wana watoto watakwenda vipi shuleni? Mimi ningependa kuambia wasichana wetu wa sasa, hata kuna wamama wenye matabia kama hayo na sio tabia nzuri. Mwenyezi Mungu anasema hii harusi ni sisi wenyewe kujiwekea mambo makubwa makubwa, sijui uvae nguo ya harusi, sijui veli. Lakini alikuwa akisema ni kama pale umesema mnakwenda kwa mkuu wa sheria, mnafunga harusi wewe na mume wako na familia yako. Kisha hata kama una uwezo wa kufanya hii harusi, kulingana na mimi na maisha yanavyokimbia, yanavyokwenda mbio kama maji yanavyomwagwa, badala ya kufikiria hiyo pesa ya kufanya harusi, keti chini na mwenzako, shaurianeni. Badilia kufanya hii bonge la harusi, si tufikirie biashara, ndio harusi yetu isiwe inapata shika, mara hiki hakuna, kesho uko kwenu mwanadada, kwa sababu ulikosa kupata friji, ulikosa sijui kupata kitanda kikubwa, ama ulikosa nini. Mnafikiria vile mtaanza maisha. Ni vile tu watu wengi hawajaeka kuolewa ni nini, hawajaelewa kuolewa ni nini. Kuolewa ni kuanza maisha yako mapya. Uliwacha shule, ukaacha wazazi, ukaacha kila mtu. Wazazi wanataka kuona umeoa, una mwelekeo. Marafiki pia wanataka kuona pia Mungu. Sio kila tutoke harusi kesho mara tumefungiwa nyumba, waanza kusema ufanyiwe harambee. Huo ni utoto. Mimi nitasema ni utoto, manake sote tuna akili, tukae chini. Harusi itagharimu pesa ngapi? Kuna harusi hata zagharamika karibu milioni 10. Za nini? Hiyo milioni 10 mumeanzisha biashara kubwa kabisa ambao itafanya nyinyi muishi maisha mazuri na nyumbani kwenyu musiwe na matatizo ya hapa na pale. Mimi ningesema harusi kubwa sioni. Kwanza zina hasad zake, zina zongo. Wale unawafanyia harusi kubwa wakija wataanza kusema keki kuwa nzuri, ilikuwa tepetepe, mara akwambie pilau ilikuwa haina viungo. Kama utapika biriani, waambue biriani pia ilikuwa haina nyama kutosha, twala wali mkavu. Una hiyo yote umefanya uridhishe marafiki ama ujipe ufahari, faida yake ni nini?